Na mtazamaji wa Faida Online TV, miaka, miezi, wiki, siku, dakika na sekunde zimekata kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hapa ninavyozungumza nawe tayari kwenye majimbo huko, lakini pia kwenye kata kumeanza mchakato wa kuweza kumpata mgombea ambaye ataenda kusimama kwa ajili ya kuweza kuongoza jimbo, lakini pia kuongoza kata. Faida Online TV, watu wa field pass na hiana, tumefika kwenye ofisi za halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara siku hii ya leo, ambapo panafanyika mafunzo maalum ya siku 3 kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kusimamia katika maeneo yao, lakini hii ni kwa ngazi ya kata. Tumefika hapa na kukuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Niwasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe ni somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililoko mbele yetu. Baada ya maelezo haya, nawatakia mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na sasa napenda kutamka kwamba mafunzo haya ya siku 3 ya watendaji wa uchaguzi yanayofanyika hapa katika ukumbi wa halmashauri ninayofungua rasmi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Shabani Yusufu, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Nyundo. Mafunzo yatatujengea uwezo na uelewa kuhusiana na namna ambavyo tunaenda kufanikisha au kutekeleza majukumu ambayo tumepewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa namna ambavyo kwamba mafunzo yanaendelea, tumekuwa watu ambao kwamba tunajiamini kwa kazi ambayo tunaenda kufanya, kwa sababu miongozo na taratibu zote kuhusu uendeshaji wa uchaguzi tunaipata, na hakika tutafanikisha zoezi hili bila changamoto yoyote.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hija Chikusa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kata ya Nitekela. Tumefika hapa kujengewa umahiri na uwezo wa kusimamia shughuli nzima ya uchaguzi. Tunao wawezeshaji mahiri ambao tayari wameshaanza kutuwezesha. Matumaini yetu kwamba tutatoka hapa na uwezo mkubwa na kuweza kufanikisha malengo ya serikali ya kusimamia uchaguzi kwa utulivu na amani.
Kwa majina naitwa Saidi Abdalla Chande. Mimi ni mtendaji wa kata lakini pia ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata ya Mlongodi. Kuna tofauti mkubwa sana kwa namna ambavyo tume imejipanga kutoka kwenye chaguzi zilizopita na chaguzi. Mimi na uzoefu wa chaguzi wa 2020. Kuna mabadiliko. Utaratibu mwaka huu ni mzuri zaidi, kwamba kuna sisi wasimamizi tumepewa muda mzuri na mada nzuri ambazo zinajenga uwezo. Lakini tumekula kiapo cha kujitoa wanachama, lakini vile vile kiapo cha maadili na uaminifu. Changamoto mbalimbali kwenye chaguzi ambazo zinatokea, sababu kubwa inakuwa ni ukiukwaji wa taratibu. Baadhi ya wasimamizi wakikiuka taratibu ndipo inapelekea changamoto kutokea. Lakini tumesisitizwa tusome taratibu, katiba na sheria na kanuni ambazo zimewekwa, kwa sababu kudumu na usimamizi wa hivyo vitu inapelekea kuondoa changamoto. Kwa hiyo jambo litakuwa ni zuri.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Kutokea hapa Nanyamba, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili kuendelea kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.